Naitwa Apostle Johannes John. Karibu Love Life Coach. Na leo nataka nikufundishe jambo ambalo litakusaidia sana kwenye process nzima ya kumrudisha ex wako. Kumbuka, mpenzi anapokuwa ameondoka, amekuacha, jua hapa katikati mvuto ulikuwa umepotea, kwa sababu mtu kukuacha hakuna sababu nyingine zaidi ya mvuto. Kwamba unashangaa hana mvuto nao kimapenzi, kwenye kuongea, kwenye kuzungumza, kwenye kuchati, kwenye kuishi wote au kutembea wote au kufanya, yaani unashangaa mvuto unaporomoka kwa speed. Na mvuto pia unaweza uondoke kwa sababu ya maneno maneno. Mvuto unaweza uondoke kwa sababu aidha mlikuwa kwenye uchumba alafu umempa tendo la ndoa kabla ya ndoa. Mvuto unaweza uondoke kwa sababu umekuwa ni king'ang'anizi, unalazimisha au unalawama au una visingizio au ni mtu ambaye yani haujijali, hauna usafi, haujipendezeshi, haujithamini, unalilia kitu. Hayo yote yanakufanya uwe ni mtu ambaye kila wakati utakosa credibility, thamani kwa mtu. Sasa nataka nikuoneshe kwamba hivi vitu saba hakikisha usiviruhusu kama unamtaka mtu aliyekuacha, mpenzi aliyekuacha, ex wako akulilie, akubembeleze, akunyenyekee na arudi kwa speed ya 5G. Kitu cha kwanza cha kuacha, acha kumpigia simu na kutuma meseji kila wakati. Maisha yako sio kila wakati kupiga simu, sio wakati kupiga message, kutuma message. Oh, mara I miss you, siwezi nikaishi, mbona hujanitafuta? Mbona ujibu, imekuwaje, nini? Oh, he. Hayo yote ni kero. Mtu anapokuwa amekuacha hataki kusikiliza taarifa yako yoyote, hata hii moja. Unapozidi kulazimisha, sio kusema unamfanya akuvutiwe. Unapozidi kulazimisha ni sawa unazidi kumfanya akuone kero. Mfano, kabla ya kuacha, inawezekana ulituma message moja hata hakuijibu. Sasa unafikiri baada ya kuacha na kutamkia kwamba sikuhitaji ndo atapokea message zako, atajibu simu zako? Hapana. Unachokionyesha pale ni kwamba wewe ni mhitaji, huwezi ukaishi bila yeye na umeshachanganyikiwa na kulewa. Unapochanganyikiwa na kulewa kwa ajili ya mtu, yule mtu anachanganyikiwa na kulewa kwa ajili ya kitu kingine, wewe anakupuuza kwa sababu anakuona ni kero, umekuja kwenye maisha yake. Kitu cha pili ambacho unatakiwa kuwa makini nacho ni kuomba na kujaribu kutia huruma. Kuombaomba na kujaribu kutia huruma. Kutia huruma, paka akiwa anatia huruma, at least unamwonea huruma, unaweza umrushie chakula. Kuku akitia huruma, unaweza umrushie. Lakini mwanadamu unapotia huruma, mtu unayetia huruma kwake anakuona ni kama mtu wa ajabu, asiyefaa, anayeshangaza, asiyeeleweka. Kwa maisha yale yanamfanya yule muhusika aanze kukudharau, kukupuuza, na muda mwingine inafikia hatua na kuona ni kama mtu ambaye hafai. Sasa usioneshe hivyo. Msiwe ni mtu wa kutia huruma, usiwe ni mtu wa kubembeleza. Kosa la tatu au jambo la tatu ambalo usilioneshe kamwe, la tatu ni kumwacha akudharau na kukuendesha eti kisa unampenda. Ni kweli unampenda, lakini ukimruhusu akudharau, ukimruhusu akunyanyase, ukiruhusu akuendeshe, hiyo haitokusaidia chochote zaidi. Atazidi kukupuuza, kukudharau, kukuonea, na mwisho wa mwisho ataona ni kama unahitaji kupigwa tu, unahitaji tu kuumia tu. Yaani atatengeneza roho ya kisasi juu yako wewe bila kujijua, kwa sababu binadamu yuko hivi kwamba unapoonesha uhitaji kwake yuko tayari kukuadhibu kwa namna yoyote, kwa sababu anajua wewe bila yeye hawezi. Maisha yako usifanye hivyo. Unapofanya hivyo ni hatari sana kwenye maisha yako. Kitu cha nne ambacho lazima uwe makini nacho ni kumtenga ex wako kimapenzi, kimahaba. Unahitaji ushiriki tendo, umshawishi kwa tendo, unahisi atarudi kirahisi? Hapana. Anapokuwa amekuacha, ina maana tendo anakuwa hataki, ndio maana alikimbia. Kwa hiyo mapenzi anakuwa ameshachukia. Sasa unapoleta hali ya kumtegatega kimapenzi, ndipo atakapozidi kuchukia na kukuona mtu usiyejielewa. Utafikia hatua ataanza kukudharau zaidi, na kwa sababu alikukimbia, kwa sababu kama angekuwa anahitaji tendo Angebaki na wewe. Sasa ukianza kumtega kwa tendo kitu ambacho amekikimbia, ina maana utazidi kujidhalilisha. Unachotakiwa wewe ni usimtege kwa tendo, bali tengeneza mvuto wako, thamani yako, bila kulia, bila kuteseka, bila kuhangaika kwa yule mtu. Jali thamani yako na kuboresha maisha yako zaidi. Ataanza kupambana kurudi kwenye maisha yako. Kitu cha tano ambacho unatakiwa kufanya ni usikasirike, usipaniki wakati anapoanza uchumba mpya. Inapofikia hatua ukagundua kwamba ametoka na mtu mwingine mpya, usipanic, usiwe na hasira, usiteseke, usihangaike, kwa sababu zile huwa tunasema ni rebound relationship, mahusiano ya mpito tu. Wale hawatofika mbali, wewe ukitulia ukaanza kuboresha maisha yako, lakini utawapa tiketi ya kuzidi kusonga mbele na kuwa watu bora, wewe ukizidi kutia huruma, kulia, kutojijali na kuzidi kukosa thamani. Tengeneza thamani yako, usiwasumbue wala usiwapigie simu wala usiwagombane nao wala usihangaike nao. Acha waendelee na mahaba yao, wewe endelea kuboresha maisha yako, na kupa uhakika kule moto utawaka na tarudi kwako kirahisi. Lakini kitu cha sita, kumuita ita majina kwa hasira. Ulishawahi kuona wewe fulani, wewe mimi nakuchukia, wewe kwa nini ulinifanyia hivi? Yaani inafikia hatua sasa mnaingia kwenye ugomvi, utofauti, watu mmeshaachana, unamfuatafuata wa nini? Unahangaika hangaika wa nini? Unaanza kumsumbua sumbua wa nini? Unapozidisha hayo unapoteza mvuto zaidi na zaidi. Usifanye hivyo. Lakini cha saba na cha mwisho, tamaa juu ya ex wako na tafsiri potofu. Unaanza kuwa na tamaa inakuwaka ndani yako. Unasema, oh my God, naenda kumpoteza. Ukiona anapita na mwanamke fulani au na mwanamume fulani wameshikana, hata kama ni dada yake au ametuma post mtandaoni, unaanza kumvagana, kumtumia maneno, labda unaanza kuweka status za kuonesha maumivu, za vijembe nini, eti kwa sababu umekasirika, umepanic, umeugua moyo na una tamaa, kwa sababu unampenda bado una tamaa, na wakati umeshaachana. Unapoacha tamaa tu kwake na ukamwona wa kawaida, na kupa ex alipo hawezi akakaa akatulia, lazima kuandame naje kwa speed. Haya mambo saba yamekuwa ni kizuizi kikubwa kwa nini mpaka leo ex amekuwa akikusumbua na hajarudi. Anza leo kumsahau, anza leo kumkatilia mawasiliano, anza leo kumweka mbali, anza leo kutopanic juu yake, yeye ataanza kupanic na kukufuatilia kila mahali. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Inawezekana unahitaji ex wako, unataka arudi kirahisi. Kuna vitabu, kimoja cha jinsi ya kumrudisha ex wako, kuna kingine cha jinsi ya kumteka akili mpenzi wako, kuna kingine cha kubadili mpenzi kuwa mchumba na mchumba kuwa mwanandoa na kupata ndoa kirahisi. Hicho kitabu sasa kiko sokoni ambacho kitabadili historia ya maisha yako. Inawezekana unalia na mapenzi, wewe ni mhanga ambaye umeshateseka, usiache kututafuta, tutakusaidia na maumivu yote ya mapenzi yataisha. Au inawezekana imefikia hatua ndoa yako umegeuka ni uwanja wa vita badala ya uwanja wa starehe, basi tutaitengeneza itanyoka. Au inawezekana imefikia hatua kwenye maisha yako umekuwa na wachumba tapeli hadi umeshajichukia maisha yako. Wewe usiwe na vitu visivyoeleweka, sisi tutakunyoshea njia na utafanikiwa na kupata kitu chochote hapa duniani. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. Be blessed. Thank you for watching.